Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco, Hassan Dilunga HD, Meddie Kagere na wachezaji wengine wote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba washindwe wenyewe tu, kwani mabosi wao wameamua kuwawekea mzigo wa maana mezani ili kuwajaza upepo na kuhakikisha wanaipa timu yao taji la tatu mfululizo kunako ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hali hiyo imeibua mzuka kuelekea mechi dhidi ya Biashara United itakayopigwa siku ya leo Jumamosi kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Na vigogo wa benchi la ufundi wameliambia gazeti maarufu la Mwanaspoti kwamba wachezaji wanamzuka sana na lazima clean sheet iendelee baada ya kufanya hivyo kwenye michezo mitatu iliyopita. Simba ndio vinara kwa sasa wakiwa na jumla ya alama 59 baada ya mechi 23 pekee, na mkononi wana michezo 15 kabla ya kumalizika kwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa kutambua mechi za lala salama huwa zina changamoto zake, hasa baada ya kushtushwa na kipigo cha jumla ya bao 1-0 walichopewa na JKT Tanzania kunako uwanja wa Taifa. Mabosi wa Simba waliamua kufanya jambo moja kwa ajili ya la maana la kukaa na benchi zima la ufundi ili kuondoa tofauti za makocha ambao Sven Vandenbroeck na msaidizi wake Selemani Matola. Ndipo mabosi hao wakaamua pia kuwaita na kumaliza tofauti zao kabla ya kuwageukia wachezaji wao na kukaa nao chini kujua na tatizo na kitu gani. Ndio nyota hao wakafunguka na kila mmoja aliweza kutoa la moyoni. Kisha mabosi wao wakawaambia watulie, kwani wanataka kuona chama lao linashinda kila mechi na wao watapata bonus kama jinsi ambavyo wataweza kuwaelekeza. Hasa ili swala la bonus na milioni 200 liko namna hii. Awali viongozi wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wakitoa shilingi milioni 10 kwa nyota wao kwenye kila mechi wakishinda, ili wagawane kulingana na jinsi ambavyo walivyocheza. Waliokaa benchi na hata waliokuwa jukwaani walikuwa wanapata mgao huo. Lakini kwa sasa mara baada ya kuonekana changamoto kubwa kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, wameamua kuongeza dau la shilingi milioni 5 kwenye milioni 10 za awali na kufanya dau hilo lipande kuwa milioni 15 kwenye kila ushindi ambao Simba Sports Club itaweza kupata kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Jambo hilo linaelezwa kwamba limewaongeza morali sana wachezaji hao na kuanzia kufanya kupata ushindi hasa kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ambao walishinda kwa bao 3-0 wakiwa kule mkoani Morogoro, kisha wakaenda kushinda bao 1-0 wakiwa Lipuli na kuwalipua pale uwanja wa Samora kabla ya uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam kuweza kushinda kwa bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar. Kwa maana hiyo sasa, kwa mechi 15 zilizosalia kama kina Bocco na wenzake kina Kagere wataweza kuamua kukomaa nazo na kushinda zote, watajihakikishia kuvuna kitita cha shilingi milioni 225 za Kitanzania, wakianza na mechi ya leo jioni dhidi ya Biashara United. Kama Bocco, Dilunga, Kagere na wenzao wameonekana kuwa na uchu wa kupata ushindi kwenye kila mechi ambao wanaamua kuweza kutoa. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na uongozi wa juu zinasema kwamba bonasi hiyo ya shilingi milioni 15 ilianza tangu mechi ya Mtibwa Sugar na itaendelea hadi mwisho wa msimu huu. Lengo la viongozi wa Simba ni kuhakikisha wanashinda mechi 15 zilizosalia, ndio maana bonus imeongezeka kwa wachezaji kutoka milioni 10 hadi 15, kilisema chanzo cha habari. Hii inaongeza morali kwa wachezaji kujituma kwa bidii, maana watakuwa wanajua baada ya kazi kutakuwa na donge nono ambalo litaweza kuwapooza mbali na mshahara ambao huwa wanapata kila mwezi. Sasa ofisa mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa akaweza kufunguka kwa namna hii. Ofisa mkuu Senzo Mazingisa alikiri juu ya jambo hilo, lakini akisema ni siri yao juu ya kiwango, kwa kudai klabu hiyo imekuwa na utaratibu wa kuwapa wachezaji bonus wachezaji wao kwa muda mrefu na kupata matokeo mazuri ni kutokana na wachezaji kutekeleza majukumu yao. Tunahitaji kuweka malengo na kushinda, jambo ambalo tunaweza na kuwa nalo, na tuna ratiba ngumu sana, lakini tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasafirisha wachezaji wetu pasipo kuchoka sana, maana tuna mechi za ugenini Mbeya na Shinyanga ambapo tutacheza mechi ya kombe la FA na Stand United. Yote haya tunayofanya huwa tunashirikiana na benchi la ufundi kuona ni namna gani ambavyo tunawasaidia wachezaji wetu, maana lengo ni kutoa ubingwa wa ligi pamoja na FA.
Hayo ndio yalikuwa maoni ama kauli ya Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ni afisa mkuu mtendaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ndio bonus ambazo zimeweza kutangazwa kunako klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Wakishinda kwenye kila mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi watakuwa wanavuta kitita cha takriban ya shilingi milioni 15 za Kitanzania, ambapo kama tulivyoona mahesabu zilizosalia mechi 15 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, basi wakishinda mechi zote wataweza kuvuna kitita cha shilingi milioni 225 za Kitanzania. Hichi ni kitu ambacho kitawapa sana morali, na ukizingatia bado dakika 270 pekee kuweza kuelekea ule mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utapigwa Machi 8 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitizama Simba inajaribu kujiandaa kwenye mechi hizi tatu ambazo ni sawa na dakika 270. Hapa naizungumzia mechi dhidi ya Biashara United, alafu kuna mechi moja pia, kuna mechi dhidi ya Stand United chama la wana itakayopigwa kule mkoani Shinyanga. Jumla zitakuwa dakika 270 ambazo Simba Sports Club itazitumia kwenye maandalizi ya mchezo huo dhidi ya watani wa jadi ambao tunafahamu. Upande wa pili Dar es Salaam Young Africans wao wameshaanza kujinasibu kwamba hawana ndoto za kutoa ubingwa msimu huu, bali wanachotaka ni kuiharibia Simba Sports Club kwenye mechi ambayo hiyo itachezwa tarehe 8. Ukizingatia kwenye mitandao ya Instagram imekuwa hizi tweets zikitrend sana, hasa ya shabiki maarufu wa Dar es Salaam Young Africans Jimmy Kindoki, ambaye yeye waziwazi kwenye ukurasa wake wa Instagram alitanabaisha kwamba tayari wameshapotea mbio za ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kitu ambacho wanakitafuta ni kuweza kushinda mchezo huo dhidi ya Simba kwa ajili ya kuweza kuwapotezea Simba ile ladha ya ubingwa wao ama kuwatoa relini klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hiyo mechi inaweza ikawa na ugumu. Ndio maana uongozi kwa kutizama kwa jicho la mbali uliona jinsi gani ambavyo utaweza kuwaongeza wachezaji morali na kuleta ile ari ya kupambana kwenye mchezo huo. Kama utakumbuka mchezo wa kwanza ulisha sare ya mabao 2-2, lakini Simba Sports Club walionekana kama wao ndo wamepoteza mchezo ule baada ya kuwa wanaongoza kwa mabao mawili kisha wakaja wakatoka sare. Kwa hiyo ukimsikiza Mazingisa, kitu ambacho ameweza kukisema ni kwamba huwa wana kawaida ya kutoa bonus kwa wachezaji ambapo wanashinda mechi, lakini kwa hivi sasa wameona waongeze kidogo kwenye hatua ambayo itaweza kuongeza morali, lakini kuhakikisha mechi 15 zote ambazo Simba Sports Club imebakia nazo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, basi wanaweza kuzishinda ili kuweza kufikisha lile lengo la kutimiza alama 100 kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama utakumbuka mwanzoni mwa msimu, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara aliweza kutanabaisha kwamba lengo lao ni kuweza kutimiza alama 100 kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho kitaandika rekodi ya kipekee, kwani kama tunavyojua shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kushirikiana na bodi ya ligi wameshatoa tamko rasmi kwamba msimu unaokuja zitakuwepo timu 16 pekee kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo itakuja kuwa ni ngumu sana kwa timu nyingine yoyote kuja kufikisha alama 100 kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, hata kama ukishinda mechi zote, kwa sababu zile timu zinaweza kupunguzwa, zinabaki timu 16 pekee, na timu 16 kama tunavyojua kutakuwa na idadi ya mechi 32. Kwa hiyo otherwise upate alama 100 lazima ushinde. Ukishinda mechi zote unafikisha alama 96 pekee na sio alama 100. Kwa hiyo Simba Sports Club lengo la kufikisha alama 100 itaweka historia kubwa sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mpaka pale ambapo timu 20 zitaweza kurejea ndipo rekodi hii itaweza kuvunjwa. Lakini kwa hivi karibuni kama tulivyosikia, TFF watazipunguza timu na kuweza kuzibakisha timu 16 pekee. Kwa hiyo wanaitafuta rekodi hii ngumu ambayo pengine haijawahi kuwekwa kwenye na klabu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wanatafuta kuwaridhisha mashabiki wao ambao wana hamu ya kutafuta ama kulisaka taji la tatu la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo bonus hizo ndo zimeongezwa, mzigo upo wa kutosha mezani. Kwa hiyo ni kwa mastaa sasa wa klabu ya soka ya Simba waweze kuhakikisha wanafanya kile ambacho kocha wao Sven Vandenbroeck anaweza kuwatuma, lakini pia wanaweza kudeliver matokeo ya alama tatu muhimu kama tulivyoona kwenye michezo. Baada ya kupoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ilikuwa kama ni simu ya kuwaamsha mastaa wa klabu ya soka ya Simba pamoja na makocha wao, kwani walianza kucheza vizuri sana mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kisha wakacheza vizuri mchezo dhidi ya Lipuli. Mchezo wa Kagera Sugar ndio ukapigwa mwingi kabisa, watu wakiamini kwamba Simba Simba Sports Club imeweza kurejea kwenye zama zake za kupiga mwingi kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tusikilizie na mechi ambayo inapigwa majira ya muda mfupi kutoka hivi sasa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Biashara United uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Tuone ni nini ambacho kitaweza kujiri na updates, magoli yote tutakusogezea hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Azarsports kunako majira ya saa 2 ambapo mpira utaweza kumalizika. Kwa hiyo stay tuned, lakini ningependa kusikia mawazo yako kuhusiana na suala hili la Simba Sports Club kuweza kuongeza bonus kwa wachezaji wake kutoka shilingi milioni 10 kwenye kila mechi ambayo wanaweza kushinda mpaka kufika shilingi milioni 15. Wewe unahisi ni sahihi ama hela ni nyingi sana?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.